Ah ah.
This is harassment.
Ah ah, msiharass. Mwache, wacha kwa ah ah.
Chukueni hizo video.
Ah ah, msimpige, msimpige. Hapana. Mwache kumhandle na mwache kumhandle.
Nyinyi ni nini mbaya?
Mwache kumhandle hivyo. Hapana. You should not do this. You are harassing. Mbona mna harass? Mbona mnamharass? Yeye anaweza jingisha, mwache.
So, ladies and gentlemen, for me, I do say that there's a lot of things that the government of Kenya they can do to make life better for their citizens. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo kama serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto wanaweza wakafanya ili mradi waboreshe maisha ya wananchi, lakini sio hizi adoption ambazo tunaziona, abduction ambazo tunaziona kila uchao. Utasikia yule ametekwa kila uchao, yani each and every day, each and every month, each and every week lazima utasikia kesi za huyu ametekwa, yule ametekwa, yule ametekwa. Na baada ya kutekwa hata ukamtafuta police station hautamwona. Baada ya miezi, baada ya wiki, baada ya masiku kadhaa, unasikia mtu fulani amefariki, na hiyo kesi hakuna mahali ambapo itaendea na hakuna haki yoyote ambayo itatokea. Sasa bana, hii ni video ambayo ilifanyika jana juu jana, that is, na kisa kikubwa sana cha huyu jamaa kutekwa ilikuwa ni kwa sababu ile protest ya maGen Z. Kama unakumbuka sana maGen Z kutoka Kenya, yani wale vijana ambao walitoka Kenya, wale vijana ambao walikuja wakagoma that time, wakafanya demonstration mpaka wakaenda wakaingia kwenye bunge la Kenya, that is Parliament of Kenya, wakaanza kuiunguza ili waonyeshe ule uchungu wao ya yale maisha alivyokuwa magumu. Kwa sababu gani? Wanataka Ruto atoke kwenye uongozi ili wananchi wachague kiongozi ambao wanamtaka hao wenyewe. Hivyo basi watu wengi sana waliweza kujitokeza ile wakati ili kujaribu kusaidia hawa maGen Z ili wafanye nini, ile protest yao ikuwe successful. Na huyu ambaye tunamuona amekuwa abducted hapa, he was one of them, ambapo gari yake ilitumika na kwenye ule msafara wa maGen Z ili kuongoza ule mgomo, yani ili ya watu ama hii serikali iweze kujikamua na kujua kwamba kunao watu ambao wanateseka. Na huyu jamaa bana alijaribu kukwepa huku na huku, kwa sababu serikali ilisema kwamba tutadili na wale wote ambao wamejaribu kuongoza huno mgomo. Kama tunavyojua hata Gachagua pia ambaye alikuwa Vice President of Kenya, yeye pia alitabiriwa ama alionekana kambe kama he was one of them ambaye pia alisaidia maGen Z ili waingie kwenye mgomo. Hivyo basi naye pia akapigwa nini? Akapigwa kiboko. The same thing happened to this guy as well, kwa sababu alionekana ya kwamba gari yake ilisaidia hawa maGen Z ili kufanikisha ule mgomo ama ile demonstration ambayo ilileta taswira tofauti sana kwenye nchi, kwa sababu haijawahi kutokea wala haikuwahi tokea nchini kamwe kabisa hata hapo awali, ambapo watu wengi sana walifariki. Watu kadhaa waliweza kuuliwa na polisi na wengine wakaweza kuuliwa kwa misingi ambayo haijaeleweka mpaka sasa hii. Na mpaka sasa hii tunavyoongea, serikali ilijaribu kushinikiziwa ili ijaribu kutoa haki ama ijaribu kutoa maelezo kupitia vyombo vya habari ama kuongea ile whatever happened that time, mpaka hawa watu wote wakaweza kupoteza maisha, lakini mpaka leo serikali haijasema chochote. Nataka kuonyesha video fulani hapa ya njia ambayo see this, hii njia iko Nairobi. There's a way called Jogoo Road, something like that. You can imagine, just imagine. Na hiyo njia iko ndani ya city, si ati iko bara huko ama iko sehemu ambazo watu hawaoni, ni ndani ya city. Does it mean ya kwamba ile pesa yote ambayo serikali inakopa, ile pesa yote ambayo serikali wako nayo kwa bank, ile pesa yote ambayo wanasafiria huku na huku nje na huku wakifanya vitu ambavyo hata havieleweki, they can't do something like this at least? That's why mimi nasema kuna vitu vingi vinaweza vikafanywa na serikali ili wakaboresha maisha ya mwananchi, lakini they don't care, hawajali kabisa. I was so shocked to see this video like yani mtu anakuwa anachukuliwa kwa njia ya kirahisi rahisi sana. Tumesikia story nyingi sana Nairobi, mpaka sasa hivi wameitwa watu wa masubaru. Utasikia mtu wa Subaru amechukuliwa na mtu wa Subaru amechukuliwa. Ukishasikia mtu fulani amechukuliwa na mtu wa Subaru, ujue either umpate mochari ama umpate gerezani.
Hayo mawili peke yake. Na ukimpata gerezani mtalipa pesa kama family ili mumtoe, na mkishamtoa labda mumfukuze Kenya ama mumtoe Kenya, kwa sababu mkimwacha pale pale Kenya watamkuja tena wahakikisha wamemmaliza, because they have their own reason why they are doing this. Wana sababu zao kwa nini wanafanya hivi, si bure. There's nothing in Kenya that happens without reason. Kila kitu ambacho wanakifanya hao polisi si kwa ati ni wapumbavu na si kwa ati wametumwa na yule. Unajua, all of this huwa ni order from the above, si ati ni polisi wameketi kwenye police station wakasema tuje tukashike mtu fulani na fulani kwa sababu amefanya hivi na hivi, ama kwa sababu alifanya hivi na hivi siku za nyuma kadhaa. No, this is order from above. Wanajua wazi kabisa yule mtu anaumiza wapi ama anashikilia serikali wapi ama anaumiza serikali wapi. So these are the things that are going on in the country, lakini watu ambao sana sana kwenye serikali, they don't talk about this, and that's why we are seeing our people are always suffering because of this, kwa sababu uongozi duni Kenya ndio umesababisha maisha duni. Tukuwe mtu wa kweli, uongozi ambao uko duni ndani ya nchi ndio umesababisha maafa mengi ya wananchi, umesababisha uzorotaji wa maisha. Yani sahii maisha yamegeuka Kenya, that's the reality. East life imechange. Wewe kama uko nje ya Kenya, try to ask those people who are in Kenya how life is. Before when you had 5 shillings, 5 Kenyan shilling, ulikuwa unaweza na dukani ukapata kama ni sukuma ama ukapata mboga yote ukaenda ukakula, papa wa 5 bob, omena wa 5 bob. Those days mkate wenyewe used to be divided into two, unanunua mkate shilingi 6. Those days wale majenzi hawezi elewa hii story, but sahii hiyo shilingi 5 ukiwa nayo, it's like you have 1 shilling, it's like you have 1 shilling, Kenyan shilling, hiyo 5 bob. Na ukiwa na hiyo shilingi, it's afadhali hata uirushe because it's not going to help you. Kitambo ukiwa na shilingi unaweza enda sokoni ukapata kitunguu. Sasa kitunguu unaweza pata kimoja, maybe hiyo piece moja kitunguu kile kidogo maybe ni 5 ama 7 bob, kile kikubwa ni kuanzia 15, 20, 25 kitunguu. Tomato kwa unaweza pata na 5 bob, ndizi unaweza pata na 5 bob. Sasa you cannot get those products at that amount, hauwezi. Kwa sababu gani? Maisha yamekuwa magumu. But those people up there, wale watu ambao kule, wale ambao ni viongozi ambao wanajiita viongozi bora, ule ubora wao hawajui hata hizi bei ambazo tunaziongelea hapa. They don't know anything because they don't even go to the supermarkets. Hawaendi kule. Na ukiona wameenda supermarket, unajua wameenda kule kwenda enjoy au wameenda kule kwenda ifungua inauguration, lakini hautaona huwa amejiongoza ameenda kule. So this is the life ambao watu wa Kenya wanapitia, na ukijaribu kupaza sauti unakuja unachukuliwa design hii, unakuja unachukuliwa tu from nowhere. Yani unachukuliwa unabebwa, lazima lazima umshikiliwa magani hapo. It's very sad, ni uchungu sana kiukweli to see this happening in a country ambayo inasema imepata uhuru, nchi ambayo imepata uhuru in a way that mtu akisimama hadharani na akaanza kujiexpress ama akaanza kuexpress ile feeling yake ambayo anaifeel, aseme uongozi ambao uko sahi nchini si uongozi mzuri, ni uongozi mbaya. People have to change, leaders have to change, leaders have to do this and this and this in order to make things right. Once ukianza kucomplain na mbona nani na complain hiyo, hebu mshikeni na Subaru, mshikeni lazima lazima, mpelekeni ndani miezi miwili mitatu, endeni mkamtie acid ya kufilia mbali huko. Familia inakuja na protest, nalalamika, watu wana protest, wanaingia mitini, baba, baba, wanaongea, kesi inaenda right left east west, hakuna kitu, story inaisha hivyo. Hata saa hii watu wameanza kuogopa sasa kuongea haki kwa binadamu. People are starting fearing. Sasa ukisimama kidete ukianza kuongea sijui Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, ujisimamishe hivi, unatumishwa watu tu, unakuja unachukuliwa. We can remember by the time Ruto alichukua uongozi, Alfred Matiang'i alijaribu kusimama ama kuanza kufanya kuongea ama kuambia wananchi that this and this and this is not right, ama this and this and this whatever is going in the government is not right. Sasa yuko wapi? Alishikwa akafinyiliwa hivi. And that's how things are going on. It's so sad kiukweli to see this happening in Kenya at the moment. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.